Huda Online TV, mwongozo kwa umma. Ndiyo, ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.
Wabarakatuh. Kabla sijasema kile ambacho nilitaka kusema, ningependa nitumie dakika mbili mbele yenu mnaoniona na wale ambao wako mbali nami lakini watanisikia na wataniona kwa kupitia vitendea kazi tulivyo navyo. Tangu jana nilikuwa ninapata simu za simanzi, na nilipata simu kutoka Dar es Salaam. Kuna mwanangu mmoja, si unajua lugha ya mjini, oya, huyu mwanangu mwenyewe. Sasa Dar es Salaam naye mwanangu mwenyewe mmoja kanipigia simu, anasikitika, kasikia nimekufa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nikaona labda hili ni dogo, lakini tangu asubuhi ya leo mfululizo mpaka humu njiani na kuja huku, simu simu simu, uko mzima? Salama shehe? Salama, sijafa. Kwa hiyo nawatoa wasiwasi kwamba kwenye mitandao watu wamenitangazia kufa, lakini ndo niko mbele yenu nazungumza, si jambo. Alhamdulillahi ala kulli hal. Haya, baada ya hiyo taarifa, twende kwenye kile ambacho tumekikusudia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Wa ba'du, ndugu zangu, katika wakati huu nilipenda tukumbushane jambo moja muhimu sana kwa maisha yetu haya ya sasa, na pia ni muhimu kwa maisha yanayofuata baada ya kuondoka kwenye maisha haya ya sasa. Yani kwa ufupi tuseme duniani na akhera. Seriousness ni jambo muhimu. Tunaposema sisi ni akina nani na tunafanya nini, basi tufanane na kile tunachosema sisi ni akina nani na tunafanya nini. Tukafanya usanii kwenye kujinadi kwetu na kukawa tofauti na dhamira ya kile ambacho tunajinadi, tunakuwa hatumkomoi yoyote, tunajikomoa wenyewe. Kwa hiyo once tukijiita sisi ni waumini, basi tunatakiwa tuishi maisha ya kiimani. Na kuna siku tumetengewa ya kwenda kupimwa, kufanyiwa tathmini ya yale mambo yetu ya kiimani, halafu baada ya kufanyiwa tathmini tulipwe ujira unaostahiki. Katika Suratu Taghabun aya ya pili amesema Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun wallahu bima ta'maluna basirun. Allah ndiye aliyekuumbeni, lakini baada ya kuumbwa baadhi yenu wanamkufuru muumba wao, hawaamiliani naye vizuri, na baadhi yenu wako wanaomwamini muumba wao, wanaamiliana naye vizuri. Sasa kwa sababu tuko waumini na makafiri, na kwa bahati tumechanganywa pamoja kwenye ardhi hii, kwenye maisha haya ya mpito, hapa lazima kutakuwa kuna figisu.
Kutakuwa kuna ukinzani wa ndani kwa ndani miongoni mwetu, na Allah anasema hiyo ndo sehemu ya mtihani wetu, ametuweka hivyo na anayaona tunayoyafanya kwenye maisha haya ya mpito. Sasa katika sura ya 4 aya ya 150 mpaka 152 Allah akatupa tafsiri ya waumini na makafiri. Ningependa hiyo tuizingatie vizuri sana. Tafsiri ya wanaoitwa waumini ni akina nani na wanaoitwa makafiri ni akina nani? Tukishaipata hiyo tafsiri, somo letu la leo litakuwa limeisha. Allah atunufaishe na kile ambacho tutakisikia. Kwenye aya hizo Allah anasema innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu biba'din wa nakfuru biba'd wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina. Hizo ni aya mbili, 150 na 151. Tafsiri yake hiyo 150 na 151, Allah anasema hivi: innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, hakika ya watu ambao wanamkufuru Allah na wanawakufuru mitume wake. Allah akachagua miongoni mwetu binadamu wenzetu, akawapa message yake. Nini anataka tufanye kwenye maisha haya? Nini hataki tuwe nacho kwenye maisha haya? Nini kinatufuata baada ya kuondoka hapa? Kila kitu katuelezea. Lakini kuna kati yetu wanaoamini na kuna wengine wanakufuru. Katika wanaokufuru wanapatikana miongoni mwao hawa hawa wanaosema wameamini, wanajidai wameamini, kumbe ni makafiri, wamekufuru. Sasa kama mnataka kumjua haswa mbele ya Allah nani anayetafsiriwa ni kafiri, kafiri ni mtu anayekataa tu. Anaweza akawa Muislamu, ana jina la Kiislamu, kalelewa Kiislamu na akafa sio Muislamu, kwa sababu ameishi kwenye taratibu mbali na Uislamu unavyotaka. Kapewa maagizo mengi, amri tekeleza, hakutaka. Kakatazwa mengi, ni amri, hili halitakiwi, acha, yeye kafanya, lakini bado anajihesabu Muislamu. Yeye anajitambua ni Muislamu, lakini mbele ya aliyemuumba anaonekana kafir, kapinga, kakataa. Kwa hiyo kufru ni disobedience, hakuwa mtiifu. Kwa hiyo ni Muislamu kwa jina na location aliyoishi, lakini ni kafiri kwa vitendo vyake. Sasa humu huwa tunaingia wengi, unaishi kama Muislamu, lakini hatimaye mwisho wa maisha yako ukifika hutambuliwi kama ni Muislamu, kwa sababu mambo yako yote uliyafanya in reverse order, hayakufuata utaratibu. Ni jambo ambalo tunatakiwa tuwe na umakini nalo sana, tutahadhari sana. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, hakika ya watu wanaomkufuru Allah na mitume wake. Wametajwa mitume kwa sababu mitume wote wamekuja duniani na common message. Allah amesema walaqad ba'athna fi kulli qaryatin au fi kulli ummatin rasula, kila umma wa watu ulioishi juu ya ardhi hii nimewateulia mjumbe, mtume. Na mijumbe wote hawa au mitume wote hawa, common message waliokuja nayo, wanawaambia watu wao ani'budu llaha wajtanibu taghuta, enyi ndugu zangu, Munapaswa mumuabudu Allah, Mola muumba. Jiepusheni na vitu vya kujipangia pangia wenyewe. Kwani kuna wajanja wanakaa wakatunga mambo, wakatengeneza mifumo, wakasema hii ni dini, haya ni maandiko ya Mungu, haya maneno ya Bwana au vipi? Kumbe wala hayatoki kwa huyo Bwana. Bwana wenyewe anakuwa ni mtu mwenye kuvaa suruali na anaenda chooni, anaendesha akili za wenzake. Yale yaliyotoka kwa Mola muumba yakapitia kwa wajumbe maalumu ambao wametumwa, hayatambuliki wala hayatiwi kwenye utendaji. Sasa kuna watu katika ardhi hii ya Mungu wanayakataa, yakfuruna billahi, wanayakataa yale ya Allah wa rusulihi, na wanayakataa yale maagizo waliopewa hao wajumbe au mitume wa Allah. Wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, na watu kama hawa huwa wanadhamira kwa maksudi, wanatengeneza utaratibu wa ku create divergence, wanatenganisha baina ya mambo ya Allah na mambo waliokuja nayo mitume. Ya Allah wanayachengua wanayaweka huku, na ya mtume wanayatengua wanayaweka huku. Halafu hivi wanaona havitutoshelezi na hivi havitutoshelezi. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, wanatengeneza utaratibu wa kuunda njia mpya ya maisha baina ya kuyafuata ya Allah na yale waliofundisha wajumbe wake. Hivi vyote huvitia weakness, wakaona havitutoshi, havitufai, vimepitwa na wakati, havituhusu, hivi ni watu wa zama fulani au watu wa mji fulani. Sasa sisi wenyewe tuna akili na ni wasomi, tunao uwezo wa kujitengenezea utaratibu, hata Mungu mwenyewe atapenda. Kwa hiyo tuna mentality ya kufanya ubunifu tukayatia kwenye sehemu kubwa ya maisha yetu. Tukiyafanya hayo ya ubunifu wetu yanachukua nafasi ambayo alitupangia Mola wetu, alifundisha mtume wetu. Ya Mola wetu na ya mtume wetu tunayaweka kando. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, wanatengeneza watu utaratibu wa kupata njia iliyo katikati baina ya Mungu na waliofundisha wajumbe wake. Sasa aya ya 151 inasema ulaika humul kafiruna haqa. Typically hawa ndo makafiri wenyewe, hata kama wana majina ya Kiislamu. Dini ipo, dini ina maagizo yake, lakini hawafati maagizo ya dini. Wamekuja tu na vitu vingine walivyotengeneza wenyewe, halafu vinatakiwa vitabikishwe kwenye maisha. Watu wanaamrishwa wafanye hayo, mazao ya akili za binadamu, au wanakatazwa kufanya mengine, hata kama ni halali yako kwenye kitabu cha mwongozo cha Allah. Wanatengenezewa njia mpya ya maisha, na wenyewe wanakinai, wanasema sisi ni akina fulani, huu ndo utaratibu wetu na hawa ndio viongozi wetu. Mpaka hapo nadhani mmenifahamu. Ni maneno ya Allah, ni aya ya Qur'ani hiyo, sio maneno yangu. Msiseme ninachonganisha au nafitinisha. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, hakika ya watu wanaomkufuru Allah na wakawakufuru mitume wake. Wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, na wakakusudia kwa maksudi kufarakana, kutengana na mambo ya Allah na mambo ya mitume wake, wakayaona haya hayatufai kwa sasa. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, na wakataka kushika njia nyingine baina ya mambo ya Allah na ya mtume. Ulaika humul kafiruna haqqan, hawa ndiyo makafiri haswa, hata kama wana majina ya Kiislamu. Wanakosea utaratibu, wanafanya mambo chini ya kiwango au isivyotakiwa, au yale ambayo yanawapasa kufanya wanayawacha kabisa, na wanabuni mengine mapya wanafanya, yanachukua sehemu kubwa ya maisha ya kila siku. Wanaofanya hivyo wanakufuru, maana haya yaliyoteremshwa kwenye kitabu Haya aliyoyasimamia mtume yanatoka kwa Allah Mola muumba na ndiye mlezi wetu, yalikusudiwa sisi kama waumini ndo tuyafanyie kazi, na hiyo ndo dini yenyewe iingie kwenye maisha yetu ya kila siku. Tukibuni vitu vingine vya ajabu ajabu vinavyopingana na kutofautiana na hivi, sisi hatuwezi kuhesabika kuwa ni waumini. Sisi tutakuwa makafiri sahihi. Aya ya 152 Allah akasema kuhusu waumini sasa, walladhina amanu billahi wa rusulihi, na watu ambao watamuamini Allah na mitume wake. Maana ukimwamini mtume wa zama zako kama alivyokuja kusema ni sawa sawa na kwamba umewaamini mitume wote, kwa sababu nimesema mwanzo wamekuja na common message, wametumwa na bwana mmoja, lengo ndo lile lile moja. Fateni utaratibu. Kwenu nyinyi kufata utaratibu ndio mtihani wenu. Mmeandaliwa siku ya kwenda kupewa matokeo, siku ya Kiyama. Ukikosea unajiharibia mwenyewe, humdhuru yoyote wala humkomoi yoyote. Kwa hiyo walioamini ujumbe uliokuja kwa kupitia hawa mitume, walladhina amanu billahi wa rusulihi, na watu wote waliomuamini kwa haki Allah na mitume wake, walam yufarriqu baina ahadin minhum, na hawakumbagua baina ya yoyote miongoni mwa mitume. Sisi wafuasi wa mtume wa mwisho Muhammad tumeambiwa tusimtenge yoyote katika mitume wa Allah. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Mtume wenu amemwamini Mola wake na ameamini aliyoteremshiwa, akaambiwa akufikishieni. Na waumini vile vile kama wamemkubali huyo mtume, wamemwamini Mola wao na wanayaamini aliyoteremshiwa huyo mtume wao. Kullun, wote, mtume na wafuasi wake, wanasema wote kabisa, mtume na wafuasi wake wanafuata utaratibu waliopangiwa, wanakubali ujumbe kutoka kwa Mola mlezi muumba wao, na wanaufanyia kazi kama alivyofundisha mtume aliyetumwa kwao. Waqalu, na wanasema sami'na wa ata'na, na wanasema tumesikia tunayoagizwa na tutatii kwa kuyafanyia kazi, kuyatia katika matendo. Ghufranaka rabbana wa ilaika almasir, tunahitaji sana msamaha wako Mola wetu pale tunapokosea, kwa sababu tuna uhakika marejeo yetu ni kwako. Leo tupo duniani, lakini duniani ni mahala pa muda tu. Muda ukisha tunaondoka, tunarudi kwako. Kwa hiyo waliomwamini kwa dhati Allah na mitume wake hawatenganishi, hawambagui yoyote katika mitume. Ni kwa sababu somo hili la kuwabagua mitume tumelipata kwa kupitia watu wa kitabu. Mayahudi ni wabaguzi. Mayahudi kwanza wamemkataa Nabii Isa. Mayahudi kama Mayahudi na dini yao ile ya Yahudia hawamtambui Nabii Isa kuwa ni nabii. Wao wanamtambua ni mtoto wa nje ya ndoa, kazaliwa na Mariamu, mtoto mwari, kazaa ujari. Kwa hiyo kwa Mayahudi wanasema Allah hajapatapo kumpa mtoto wa nje ya ndoa heshima ya unabii. Kwa hiyo hawamtambui kwamba ni mtoto kazaliwa kwa uwezo wa Mungu, kwa miujiza. Wao wanamtusi Mariamu, kwa lugha ya sasa wanasema kachepuka, alafu kabeba mimba ya peke yake ya ujari akazaa mtoto. Kwa hiyo wamemkataa, na kama wamemkataa Nabii Isa, hawaitambui Mayahudi Injili. Wao wanasema wanamtambua Musa na wanaitambua Taurati. Mayahudi pia hawamtambui Nabii Suleimani, ijapokuwa ni ndugu yao, nasabu yao, anatoka kwenye familia yao au kabila yao.
Suleimani wanasema hakuwa nabii bali alikuwa ni mchawi. Kwa ule uwezo na miujiza aliyopewa na Allah, wao pia hawautambui uwezo ule. Wanasema alikuwa ni mchawi, na Allah na uchawi baina al-mashriqi wal maghribi. Mayahudi wamemkataa Muhammad ambaye kwa jina katajwa kwenye kitabu chao cha Taurati. Hawamtambui Muhammad kwamba ni mtume. Kwa hiyo wana dhambi ya kubagua baina ya mitume halali waliotumwa na Allah, na yote wanayoyafanya kwenye dini waliobuni wenyewe kwa Allah hayakubaliwi. Wanajihesabu wana dini na wanasema wanaabudu, wanatumia terminology kwamba wanamcha Mungu, lakini Allah ameyakataa mambo yao kwa sababu wamevuruga utaratibu wake. Kukaja na manasara nao Wakristo, wao wamemkubali sana Nabii Isa au Yesu, lakini wengine wamepitiliza katika kumpenda, wakamnasibisha na Mungu mwenyewe, wakasema huyu ni mwana pekee wa Mungu, na Allah hilo hakulitaka. Na wengine wakapitiliza zaidi ya hapo, wakasema huyu ndo Mungu mkuu na muokozi wetu. Yaani Yesu ndo Mungu mkuu, kama kuna waungu Yesu ndo bosi wao na ndiye muokozi wa waumini watakaomkubali. Imani hii nayo ina mushkil. Wengine wakasema ni mwanahisa katika Utatu Mtakatifu. Mungu ni mmoja, ila ana nafsi tatu zilizo sawa: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Alimradi wakayakoroga wakayakoroga. Na kwa imani yao hii pia kwenye Injili katajwa Mtume Muhammad almabuuthi fi akhiri zamani, lakini alipokuja mtume mwenyewe wamemkataa. Kwa hiyo wamefanya ubaguzi. Sisi tumekatazwa kumtenga mtume yoyote halali ambaye katumwa na Mungu, ingawaje hawa mabwana ni wataalamu wa kuzalisha mitume wao wenyewe. Kama Yesu ndo Mungu, sasa Mungu hutengenezewa mitume wake, wakazaliwa kila pahala, Kisarawe, Bagamoyo, Unguja, pia wapi wapi, mmezagaa mitume, lakini sio wale wanaopokea wahai kutoka mbinguni. Sasa sisi nasi tuna makosa tunayafanya kwenye utendaji, ingawaje hatujaharibu kitabu kama Wayahudi na Manasara. Taurati imeharibiwa, mikono ya wanadamu imeingizwa mle, wataalamu wa kitabu hicho wakakirekebisha, wakafuta wasioyataka, wakaongeza ya kwao, wakarekebisha lugha iliyotumika. Qur'ani inatusimulia hivyo, yuharifuna alkalima min ba'di mawadhi'ihi wa nasu hadhan mimma dhukiru bihi. Kitabu cha Allah wamekitia mkono, wakayapotosha yaliyomo humo ndani kwa kuleta tahrif, tabdil na iftira. Kwa hiyo Taurati imefanyiwa hivyo na Injili imefanyiwa hivyo. Hata wasomaji wa Injili, wasomaji wa Bible, kuna aya wanasema, mwanenaje kuwa sisi tuna haki hapa duniani na Taurati ya Bwana iko nasi, lakini mikono yenye uongo ya waandishi imeifanya Torati kuwa ni uongo. Biblia yenyewe inathibitisha kwamba hivi vitabu halali vya Mola Mlezi vimeingizwa mkono na wanadamu wataalamu. Sisi hatujaharibu kitabu, Qur'ani bado matni iko safi, text yake iko vile vile, lakini tunaiharibu kwenye tafsiri na utendaji. Ipo aya msikaribie zina, lakini wanaoongoza kwa zina ni Waislamu. Sasa sijui wanachukuliwaje mbele ya Allah. Kuna aya zinakataza miamala ya riba, lakini Waislamu hawaoni, hawasikii kwenye miamala mibaya kama hiyo ambayo inaangamiza. Kuna aya zinawataka Waislamu wawe wamoja, lakini furqa zimejaa kwenye jamii zetu na hatuwezi kukaa pamoja tukaelewana, wakati sio asili ya dini yetu. Asili ya dini yetu tumetakiwa tuwe na itisam, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ni maneno ya ajabu kwenye hii aya, manake Allah akatumia maneno mawili, moja na dhidi yake, mahala pamoja. Mahala ambapo lingetumika moja tu lingetosha. Angesema wa'tasimu bihablillahi jami'an, ingetosha kuwa ni amri inayoeleweka inayohitaji utekelezwaji. Shikamaneni, yani tungelazimika kushikamana. Au angesema la tafarraku, musifarakane, ni katazo linaloeleweka, tungejua kufarakana kwetu sisi ni kosa. Lakini kwa kuonyesha msisitizo katumia matamko yote mawili mahala pamoja, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, nyote kama waumini shikamaneni vizuri kiutendaji kwenye dini ya Allah, wala msifarakane. Lakini kama hapajasemwa kitu vile, tuna makundi mengi, kila kundi lina uongozi wake, kila kundi lina msemaji wake, na kuwa hata kama wako wenye mapenzi na umma wanaotaka kunusuru ndugu zao na zalali, wakisema basi tuite kikao tujadili tofauti zetu, kwani tunatofautiana wapi? Ambalo ni jambo hata Qur'ani yenyewe imeagiza, wa in tanaza'tum fi shay'in fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Kama itatokezea mmezozana kwenye Muslim community, jamii yenu ya Kiislamu, tofauti yenu ni zaa iliyopo, hebu iwekeeni kikao, murejeshe hicho mlichotofautiana kwa Allah na mtume wake. Kwa Allah, sio kwamba Allah ana ofisi au nyumbani kwake twende, ana kitabu chake chenye maneno yake ya mwongozo, na kinasema wazi kitabu hicho, wamakhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah, hakuna jambo ambalo nyinyi kama umma mtahitilafiana ila suluhisho lake kwa Allah lipo tu, itabaki nyinyi hamjalijua. Sasa si mnao wataalamu waliokihifadhi kitabu, wamekisoma, wanajua maana yake. Nyinyi ni ndugu, mmezozana, muna nizaa baina yenu, dawa ya nizaa, hebu kaeni mujadili mnachozozana kwacho kwenye kitabu cha Allah. Hebu kaeni mjadili hitilafu zenu kwenye suna ya mtume wenu. Allah ni mmoja tu, mtume wenu mmoja, kitabu chenu kimoja, lazima muwe wamoja kwenye hivi vitu. Lakini vyote vipo, maagizo yapo, lakini yamekuwa useless. Tuko Waislamu, lakini kila siku mizozo haishi, kuitana majina mabaya, kuingizana motoni, kufungiana milango ya pepo. Yani binadamu mwenzio unashangaa kabisa, anasema fulani wallahi hendi peponi. Hii unafika huko kama wewe ndo umepewa daftari la usajili na orodha unayo. Makosa haya yalitendeka na watu wa umma zilizopita, au watu wa vitabu vya zamani. Mtume anasema kana mimman kana qablakum rajulun taqiyun, alikuwepo katika watu waliopita kabla yenu mtu mmoja mcha Mungu, ni hawa Banu Israili. Kashika dini vizuri, mtu wa kheri, mfanya ibada. Taalla ala Allahi, alikula yamini. Al-ila ni kuapa, kaapa kwa jina la Allah. Anaapa nini? Allah yaghfira Allahu li sahibihi. Yani yeye kajiona ni mtu kashika dini vizuri, anafanya ibada, akamuona mwenzake anafanya mistakes, anafanya makosa, akaapa kwa jina la Allah, wallahi fulani hasamehewi makosa yake. La yaghfiru Allahu li fulani, wallahi Allah hatomsamehe fulani. Tena anaapa kwa jina la huyo yeye aliyejiita Ghafuru Rahim. Mtu anaapa wallahi Allah fulani hamsamehe. Kwenye Qur'ani kuna aya inasema tena, wa mtume aseme, hakutumwa yeye, anasema Allah mwenyewe. Inasema kul ya ibadi alladhina asrafu, hebu nifikishie meseji yangu Muhammad kwa waja wangu, Mimi mwenyewe sikutumi wewe, mimi nasema hivi, ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao mmefanya israfu, dhulumu nafsi zenu kwa makosa. La taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa na rehma ya Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah hapa duniani kila aina ya dhambi anasamehe. Kawasamehe huko nyuma watu wauaji, wazinifu, waloua watoto wao wakawazika kwenye udongo wakiwa hai, wezi, watu walioabudu masanamu wakamshirikisha, kawasamehe. Na mpaka sasa baadhi yao wakitajwa tunasema radhiallahu anhum. Hakuna dhambi ambayo utafanya hapa duniani na wakati muda upo ukiamua kutubu toba ya kweli, alafu Allah akakugomea akasema kwa maudhi ulionifanyia sikusamehe. Allah anasamehe dhambi zote kwa mtu akitubu toba ya kweli. Sasa mtu unamkatia tamaa mwenzako bado yu hai, muda unaenda, ufahamu tu wa jambo kwa muda huu umempelekesha hapa, huenda siku nyingine akafahamu. Badala ya kufanya juhudi ya kumuelimisha, wewe ndo kwanza unamsindilia kwenye maasi, kwenye maovu, unaambia wewe huna toba ya kutubu, Mungu akakusamehe. Wewe kama nani? Mwenyewe anasamehe, mwenyewe anasema anasamehe dhambi zote. Wewe kiumbe unamsemea tena kwa kuapa kwa jina lake kwamba wallahi fulani hasamehewi. Sasa kuna mtu kafanya kituko hicho, ukashuka wahai kwa Nabii Musa, akaulizwa, ya Musa, ewe Musa, mani alladhi yataalla alayya, ni nani katika umma wako ameapa kwa jina langu? Sio kwamba Allah hamjui, anataka kufikisha ujumbe kwa watu wengine, anataka kutoa darsa la vitendo. Mani alladhi yataalla alayya, ni nani katika watu wako Musa ameapa kwa kutumia jina langu, alla aghfira li fulani, ameapa kuthibitisha kwamba mimi siwezi kumsamehe fulani. Nani huyo alofanya hivyo? Na bila shaka alisema kwenye public, mbele za watu, watu wanamsikia. Kama sasa watu hukaa tu kwenye mitandao ya kijamii wakaanza kupanga listi ya kuwapeleka motoni, listi ya kuwapeleka peponi, huyu wasamehewi, huyu mbwa wa motoni. Kama wamesikia motoni kunaingia mbwa vile. Wengine tunaitwa kilabu nari, mbwa wa motoni. Yaani jinsi mtu asivyokupenda, hata kukuita jina zuri hataki, hata kukuweka kwenye ubinadamu pia unasema hufai, anakufanya mbwa na unaenda motoni. Sasa Allah alipomsikia mtu kaapa kumthibitishia mwenzie kwamba hatosamehewa, Allah akamshushia wahai mtume wake Musa na akamwambia, qad ghafartu li fulanin wa ahbattu amalahu, huyo fulani aliyeapiwa mie nshamsamehe. Yani mwenyewe huyo aliyeapiwa hata hajui, lakini Allah kashusha kwa jinsi lugha iliyotumika na vitendo vilivyofanyika, akamwambia mtume wake, qad ghafartu li fulani. Musa, waambie watu wako, huyo fulani niliambiwa simsamehe, kuanzia sasa nishamsamehe makosa yake. Wa ahbattu amalahu, na huyu aliyeapa kwamba fulani sitomsamehe, yeye amali zake hizo anazojivunia nimeziporomosha, hazina thamani tena mbele yangu. Waswahili wa mjini husema ninamkataa. Yaani mtu akikwambia ninakukataa, maana ndio umkalie mbali, hana habari na wewe. Sasa kuna watu wa aina hiyo, na hata kwenye jamii yetu ya Waislamu wamo. Ndio maana Allah akasema walladhina amanu billahi wa rusulihi, wale ambao ni kweli seriously wamemwamini Allah na wakawaamini mitume wake, walam yufarriqu baina ahadin minhum, na katika maisha yao ya kiimani hawambagui baina yoyote miongoni mwa hao mitume wa Allah. Wote wamewakubali ni mitume halali wa Allah na wamefikisha ujumbe mmoja. Watu waache kufata mawazo ya fikra zao na wamwabudu Mungu mmoja kama walivyofundisha mitume wake. Ulaika, hawa walioamini na wakatenda kwa vitendo, sayutihim ujurahum, Allah atawapa ujira wao kwa zile amali walizofanya, zitapigwa thamani, zitakuwa na thamani, na Allah atawalipa thamani ya kazi zao. Yani kuna mtu anaswali Muislamu, alafu swala zake zikawa zimekubaliwa, kaswali vizuri, na kuna mwingine Muislamu anaswali, swala zake zinakataliwa. Amali ndo ile ile moja, lakini vigezo na masharti vinazingatiwa. Ukikosea vigezo na masharti unaharibu service yako. Yule anayeabudiwa asiporidhika anasema amali hii siitaki, na huna vya kumfanya. La yusalu amma yafalu, Allah yeye hahojiwi kwenye anayoyafanya. Wahum yusalun, watu wao ndo watahojiwa, kwa nini ulifanya hivi wakati mimi nilikataza? Kwa nini usifanye hivi wakati nimekuamrisha? Wewe utahojiwa, lakini wewe huwezi kumhoji Allah kwa aliyoyafanya. Allah huyu mtu wetu alikuwa mwalimu, anasomesha, watu wengi walisilimu kwa ajili yake. Kwa nini umemkasirikia? Kwa nini umemuingiza motoni? Nani atamhoji Allah hivyo? Hakuna. Lakini wewe nilikufaradhishia hili, kwa nini hukutenda? Utaulizwa. Wewe nilikukataza jambo hili, kwa nini ukafanya? Utaulizwa. Sasa umakini kwetu unahitajika kujua sisi ni watumishi na tuko hapa kwa lengo maalum la kukaguliwa utumishi wetu. Kadiri unavyofanya vizuri, ndiyo thamani ya kazi yako itakapokuwa ya juu, na utapata nafasi bora kwenye maisha ya akhera. Na kadiri unavyoharibu, ndo uwezekano wa kupata nafasi bora unavyoushusha mwenyewe, na unawezekana ukenda kwenye matokeo yasiyoridhisha. Waswahili huwa wanasema anayeliendea lisilo muhusu hupata lisilo mridhi. Ya kufanya kama mumin umeelekezwa mengi, kama yote umeona hayana maana ukayaacha kando, ukashughulika na mambo wala hujaambiwa, hayamo kwenye utaratibu. We mwenyewe utajiona uko sawa, lakini kumbe mbele ya Allah hujafanya lolote lile linalo maana, na unafumba jicho, umri umeisha, huna chochote kitakachokufaa. Utashughulikia dunia kwa muda wote wa uhai wako. Uhai ukimalizika, dunia inakukataa na wewe unaiacha, huchukui chochote katika vitu vyako vya dunia. Lakini akhera unakokwenda kulikuwa kunahitaji matayarisho. Umeondoka hapa hukuandaa chochote kwa vile unavyovihitaji akhera, we unaendaje sasa? Umejiharibia. Kwa hiyo ninachosema, unaweza ukaishi kama Muislamu na mwenyewe ukajiona hivyo, lakini kwa mujibu wa methodi ya maisha unayoishi ukawa si Muislamu, na unayoyafanya yakawa hayako katika viwango au hayakufata utaratibu, ukawa umetumia wakati mwingi wa maisha lakini hukuutendea haki, ukawa umekufa kama makafiri wengine tu, hali ya kuwa ulikuwa unaonekana Muislamu. Hili ni jambo tunatakiwa tuwe na umakini nalo sana. Nadhani nimefahamika vizuri. Kwa kufungia maneno yangu, labda nisome hadithi moja, ni ndefu kidogo, lakini nitajitahidi kuisoma kwa muhtasari. Amesimulia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ambaye Umar yeye mwenyewe ni katika watu waliochelewa kidogo kuingia katika Uislamu. Umar alikuwa ni katika wababe wa Maka waliochukizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na siku waliosilimu alikuwa kalodi vizuri silaha zake, anaenda kumuua Muhammad. Watu wote Maka wakafurahi, wakawa wanapeana tano, wanasema leo mambo mazuri, subirini dakika chache tu mtasikia jambo litatokea hapa. Ndio hiyo siku aliosilimu Omar. Lakini Omar huyu huyu baadaye kwenye Uislamu alikuja kusema maneno yanayostahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Alisema Saidna Omar, kunna fil jahiliya, sisi tulikuwa katika maisha ya ujahilia, tulipokuwa wajinga, hatujui Uislamu. Aiza, tulikuwa tuna nguvu, tunajifanya watukufu, Tuna kauli mbele ya jamii. Lakini utukufu wa wakati wa ujahilia, adhallana Allah, Allah alitudhalilisha, majahili wote walidhalilika. Lakini sasa baada ya kuja katika Uislamu, asema fa'azzana Allahu bilislami, Allah akatupa izza kwa kuingia kwenye Uislamu. Ujahili ulitufanya tuonekane madhalili, lakini baada ya kuja kwenye Uislamu Allah akatupa izza. Anasema maneno hayo wakati Uislamu una power katika dunia hii, na yeye ni kiongozi. Akasema faman yabtaghi al-izzata, atakayetafuta izza fi ghairi lislami, kwenye mila nyingine zisizokuwa za Uislamu, adhallahu Allahu, Allah atamdhalilisha. Utajiona mtukufu lakini huna utukufu chochote, madam yale ya msingi ya kukufanya ukiondoka hapa uwe mheshimiwa huyataki, uwe ni dhalili kama madhalili wengine. Sasa Omar kasimulia hadithi, anasema bainama nahnu inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, wakati mmoja tulipokuwa mbele ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, mtume kama mwalimu wao kama wanafunzi, wamekaa msikitini kama tulivyokaa sisi. Mwalimu yuko huku, watu wamemzunguka, wanaokuja wanaunga mpaka msikiti unakuwa na watu wengi, lakini baina ya watu walioko mbele yake na yeye pana nafasi tupu imekaa. Kama hivi hapa mmeniwekea meza, lakini mtume hakuwa na meza kama hivi, kakaa chini na wanafunzi wako chini, wamezunguka hivi duara, na wanaokuja wanakuwa wanaunga nyuma yao, wameshikana shikana hivi, walikuwa wako kama hivyo. Sasa Omar anayesimulia anasema tulipokuwa tuko mbele ya mtume sallallahu alayhi wasallama, idh tala alaina rajulun, tahamaki ametutokezea tu mtu mwanamme. Tala manake hakuelezea wasifu kwamba tulimuona kaja kaingia, yani tumemuona tu yupo mtu huyu. Shadidu bayadu thiyabi, umekwenda mno weupe wa nguo zake. Tupo mbele ya mtume, tunashtukia mbele yake pana mtu tu mwanamme, lakini tulivyomwangalia umekwenda mno weupe wa nguo zake, yani kavaa nguo nyeupe safi, yuko smart. Shadidu sawadi shari, halafu kichwani mwake mtu huyu ilikuwa umekwenda mno weusi wa nywele zake. Ni wasifu wa huyu mtu, alikuwa kijana, nywele nyeusi, hana mvi. La yura alaihi atharu safari, tulivyomwangalia haonekanwi na athari ya safari. Athari ya safari ni kama hivi mimi mnavyoniona, mchafu mchafu na jasho, vumbi la njiani, nimechoka na vitu vingine. Huyu mtu anaonekana yuko safi smart, hakuna kitu kinachotuonyesha labda katoka safari. Jengine akasema wala yaarifuhu minna ahadun, katika sisi tulokuwepo hapo darasani hakuna yoyote anayemjua. Inaonyesha walitizamana wakaulizana, huyu nani? Kwa uzoefu wenu huyu ni Mwarabu wa wapi? Anatoka wapi? Akasema Omar, wala yaarifuhu minna ahadun, hakuna katika sisi tuliokuweko pale yoyote anayemjua. Kwa hiyo wakashtukia mbele ya mtume, kiongozi wao, mwalimu wao, pana mtu amekaa. Fa asnada rukbataihi ila rukbataihi, yule mtu akaelekeza magoti yake mawili kwenye magoti mawili ya mtume. Yani mtume alikuwa akakaa ule mkao wa tashahudi ya kwanza, na walipomuona huyo mgeni kakaa mkao ule ule kamuelekea mtume. Kwa hiyo magoti ya mtume na magoti ya huyo mgeni yameelekeana, wanatazamana hivi. Fadhalla yasalu, yule mgeni akawa anatiririsha maswali, anauliza suala moja baada ya jingine. Suala la kwanza alilouliza mgeni huyo, kauliza ya Muhammad. Tena hii ni ajabu, maana Masahaba wamefundishwa adabu, wasimkate jina mtume wao, wasimuite kama wanavyoitana wenyewe, Juma we, Asumani we, wamwite kwa cheo chake kinachomjengea heshima. Kwa hiyo masahaba wote walikuwa wanamwita ya Rasulallah, ya Nabii Allah, au wanamwita ya Abul Qasim, vitu kama hivyo. Huyu mgeni kamwita tu kwa jina lake, ya Muhammad, ewe Muhammad, akhbirni anil islami, naomba unijulishe Uislamu. Nini Uislamu? Faqala, mtume akasema, alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima sala wa tu'tiya zaka wa tasuma ramadana wa tahujja albaita in istata'ta ilayhi sabila. Uislamu ni kushuhudia kuwa duniani hakuna anayestahiki kuabudiwa na viumbe ila Allah peke yake, na Muhammad ni mtume wake. Ni neno maarufu la tauhidi, shahada mbili. Halafu ukishashuhudia usimamishe sala, silatun baina al-abdi wa rabbi, uwe na mawasiliano baina yako kiumbe na muumba wako. Ndo maana ya sala. Sisi tunakuja hapa tukasema tumesali, lakini tunasali absent minded, hatuzingatii chochote kwenye sala. Wenzetu walifahamu maana ya sala, wameachishwa kuabudu masanamu, wakajulishwa wa kuabudiwa. Walikuwa wanapoingia kwenye sala wanaingia wakiwa present minded, akili yote iko hadhir, anajua nimesimama mbele ya Mola wangu, adabu kamili ipo tangu mwanzo anapotoa takbiratul ihram mpaka anatoa salamu, anazingatia anachokisema kwenye sala yake. Huo ndo Uislamu. Kwanza uwe na shahada, pili utekeleze ibada ya sala ipaswavyo, tatu watutia zaka, ujitahidi kuchuma chumo la halali, lakini kwenye pato lako unaloweka akiba, likifikia vigezo nisab na kupitiwa na mwaka, unatakiwa utakase mali yako kwa kutoa zaka. Na la nne, watasuma Ramadhana, ufunge mwezi wa Ramadhani. Katika mwaka kuna miezi 12, kuna mwezi mmoja unaitwa Ramadhani, ukija tumefaradhishiwa kufunga. Na la tano akasema watahuja albaita in istata'ta ilayhi sabila, katika uchumi wako ujipange, ujue nina faradhi moja na wajibu mmoja wa kufanya ibada ya hija. Kwa hiyo mwenyewe weka akiba, jipange, jiandae. Ikifikia uwezo wa kufanya ibada hiyo unalazimika ukatekeleze. Hayo ni mambo matano kwenye lugha ya kifiki yanaitwa arkanul Islami. Kama ni Muislamu lazima uonekane uko active kwenye mambo haya. Mambo haya ujihusishe nayo kikamilifu. Yule mgeni alipojibiwa, qala sadaqta, akasema umenijibu sawa, ndiyo umepatia. Omar anasema faajibna liman yasalu wa yusaddiqu, tukamshangaa sana huyu mgeni, yeye ndo anauliza maswala halafu kajibiwa, anajifanya ndo mwalimu, anasadikisha, uko sawa, umenijibu vizuri. Hawamjui na hawawezi kufanya chochote mbele ya Mtume, wana adabu kamili, hawawezi kufanya kitu kama hawajaagizwa. Wakamwacha Mtume na mgeni wake. Baada ya kujibiwa mgeni swali lake la kwanza, kauliza swali la pili, fa akhbirni anil iman, haya sasa nijulishe kuhusu imani, nijulishe kuhusu imani. Uislamu umenijibu vizuri, nijulishe kuhusu imani. Qala, Mtume akasema al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Iman ni kumwamini Allah. Kabla ya kuja mtume watu walikuwa wanaabudu masanamu tu, ndo miungu ya wazee wao. Sasa wamefahamishwa Mola wa kweli anayestahiki kuabudiwa, na hii arkanul islami al-khamsa inakuwa kama ni nadharia, theory, lakini kwenye arkanul iman inafungamana na at-tatbiq, practice. Nguzo tano za Uislamu zinatakiwa zitendewe kazi.
Baada ya kufahamu nguzo sita za imani. Kwa hiyo imani ni nini? Akajibu, al-imanu an tu'mina billah. Imani kwanza unatakiwa kiumbe umuamini Mungu muumba. Jua mimi ni kiumbe nimeumbwa na yupo muumbaji wangu, na madam yupo aliyeniumba, napaswa lazima niwe nina mahusiano naye, niamiliane naye. Jengine, wa malaikatihi, uamini kwamba Allah katika alivyoviumba kuna viumbe wanaitwa malaika, ingawaje hatuwaoni lakini wapo, na ndiyo watendaji wa shughuli zote za kiutawala kwenye ufalme wa Allah Mola Muumba. Ni viumbe wengi kwa idadi kuliko sisi na majini tukichanganywa pamoja. Malaika ni wengi. Uamini kwamba Allah anao viumbe hao, ndio nguzo za imani hizo. Tatu, wa kutubihi, uamini vitabu kwamba Allah ana utaratibu wa kutuletea maagizo yake kwa kupitia vitabu anavyoteremsha. Kwanza kuna kitabu mama kinaitwa Ummul Kitab, Lauhul Mahfudhi. Kutokana na kitabu hicho kila umma huletewa muongozo, unatolewa hapo ukapelekewa umma husika. Kwa hiyo sisi tunavyovijua maarufu ni vitabu vinne. Kuna Taurat, kuna Zabur aliyepewa Nabii Daudi, Taurat kapewa Nabii Musa, kuna Zabur kapewa Nabii Daudi, Injil amepewa Nabii Isa, na Qur'ani akapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kabla ya hapo kila mtume kwa zama zake hupewa muongozo wake atumie kuongozea watu wake. Hivi vinne ndo the latest vilivyo katika zama zetu za mwisho: Taurat, Zabur, Injil na Qur'an. Tunatakiwa tuamini kwamba Allah ana utaratibu wa kutuletea mwongozo, pamoja na kwamba katuumba na akili, hakutaka tutumie akili zetu za vichwa. Nini cha kufanya atatuelekeza yeye, lazima uamini hivyo. Na la jingine baada ya hilo, warusulihi. La nne, uamini kwamba Allah anateua mitume miongoni mwetu. Kwa hiyo kuna mitume wanasema mashekhe zaidi ya 140,000, lakini mitume maarufu waliotajwa kwenye Qur'ani ni 25 tunawajua, kuanzia Adamu mpaka Muhammad. Lakini katika historia ya kuwepo kwa ulimwengu, mitume waliotumwa kuja kuongoza watu wao ni wengi. Wewe uamini kwamba Allah ana utaratibu, pamoja na kwamba binadamu kawapa akili, hakuwataka watumie akili zao. Mwongozo wa nini anataka kifanywe anawaletea yeye mwenyewe. Hata Nabii Adam kaambiwa wakati alipoambiwa aje duniani, kulna habitu ba'dukum li ba'din adu, tulimwambia Adam na mkewe na Ibilisi, haya shukeni nyote, mtakwenda kuishi ardhini na mnaishi kwenye mazingira ya kuwa ni maadui wenyewe kwa wenyewe, lakini sikukuruhusuni kutumia akili zenu. Fa imma yatiyannakum minni huda, endapo wakati wowote utakujieni muongozo kutoka kwangu, faman itabaa hudaya fala yadhillu wala yashqa, atakayefata muongozo wangu hatopotea wala hatokosea, hawi shaqi, kwa sababu anafata utaratibu. Waman arada an dhikri, yoyote atakayepuuza muongozo wangu, fa inna lahu maishatan dhanka, ataishi duniani maisha ya dhiki. Wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, na siku ya kiyama nitamfufua akiwa kipofu, faqidul ainaini, total blind, haoni. Qala, atakuja kulalamika mtu aseme, rabbi lima hashartani a'ma, mbona Mola wangu leo siku ya kukusanywa watu wote umenikusanya kwenye mkusanyiko huu nikiwa kipofu. Waqad kuntu basira, hali ya kuwa mimi duniani nilikuwa vyema na macho yangu, kwa nini leo umenifanya kipofu? Qala, atajibiwa, Allah atamwambia kadhalika, unastahiki uwe kama hivyo, hujaonewa. Hii upofu wa huku uliutayarisha mwenyewe. Tulikuambia faman kana fi hadhihi ama fahuwa fil akhirati ama wa adallu sabila, atakayejipofua akawa hauoni utaratibu wetu duniani, akhera tutamfanya kipofu na atakuwa kapotea njia. Haya taarifa ilikufikia mapema duniani. Kwa hiyo hivi ndivyo unavyopaswa uwe, kadhalika kama hivyo ndo unavyotakiwa uwe. Sababu yenyewe ya wewe kuwa hivyo, atatka ayatuna fanasita, duniani zilikufikia aya zetu ukazidharau, kipuuza kabisa. Una habari ya dini, una habari ya Qur'ani, una habari ya Sunna, una habari ya chochote, ukaishi unavyotaka mwenyewe. Wakadhalika alyawma tunsa, ndo maana na leo wewe umesahauliwa, ulisahau maagizo yetu, na leo ndo maana tumekusahau kukupa vitu muhimu kama hivi, havikufai, havina maana na wewe. Wakadhalika najzi man asrafa, malipo ya fedheha akhira kama haya tunamlipa kila mtu anayetufanyia israfu. Israfu huwa ni fujo ya matumizi ya neema za Allah. Umepewa macho unayatumia vibaya, umepewa masikio unayatumia vibaya, umepewa pesa unazitumia vibaya, umepewa akili unaitumia vibaya. Yaani vitu vyote vya maana, tunu vya ghali umevimisuse. Sasa wewe tena utunzwe vipi? Kuna haja gani ya kupewa mambo muhimu kama macho? Wakadhalika najzi man asrafa, hivi ndivyo tutamlipa kila anayefanya israfu ya matumizi ya neema za Allah. Walam yu'min bi ayati rabbih, kaishi duniani muda alioishi hali ya kuwa haziamini aya za Mola wake. Kitabu kipo lakini hakuelewa chochote kwenye kitabu, kaishi kienyeji yenyeji tu kwa mazoea na taratibu alizoridhika nazo mwenyewe. Wala adhabu la akhirati ashaddu wa abqa, na eleweni kwamba adhabu za akhira ni mbaya zaidi, halafu ni za kudumu, hazina limit. Hapa maisha yana limit. Hata ukifungwa jela unasomewa, unafungwa miaka 80, na wakati huo unasomewa hukumu una umri wa miaka 50. Sasa huna uhakika wa kupata miaka 80, unajua ndo nimefungwa maisha tu, nitakufia jela. Unapewa limit duniani, lakini maisha ya akhera ni endless life. Huko hakuna kifo tena. Ukiwa wa adhabu ni wa adhabu tu. Kwa hivyo yule mgeni kauliza kuhusiana na nguzo za imani, akajibiwa hivyo. Nguzo za imani, antumina billahi, ni kumwamini Allah, wa malaikatihi, na kuamini malaika wake, wa kutubihi, na kuamini vitabu vyake, wa rusulihi, na kuamini mitume wake, wa bil yaumil akhir, na kuamini kuwa kuna siku ya kiyama. Kwa hiyo hapa muitumie nafasi hii kujiandaa na hiyo siku. Na la sita, wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Imani ni kuamini mu'min qadari ya Allah. Qadar ni sort of automation. Dunia ipo tangu ilipoumbwa, Allah keshakadiria mambo ya kujiri katika dunia hii, mazuri na mabaya, munayoyapenda na mnayoyachukia, yote yako katika mpango wa Mungu. Mnatakiwa muamini hivyo. Muulizaji alipojibiwa jawabu nayo akapasisha akasema, sadakta, umenijibu sawa. Akauliza suala la tatu, fa akhbirni anil ihsan. Nimeuliza Uislamu umenijibu vizuri, nimeuliza imani umenijibu vizuri, sasa nauliza kuhusu ihsani. Nini ihsani na nani muhsin? Watu wepi watakuwa muhsinina? Hiyo ihsani ni daraja katika daraja za imani. Mtu huanza kuwa Muislamu, lakini Muislamu sio mu'min. Unaweza kuwa Muislamu lakini ukawa sio mu'min kwa sababu imani hujaipata bado. Na kwenye Qur'ani pia imo, yamunnuna alaika an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum bil imani idh hadakum lil imani. Au aya inasema qalat al a'rabu amanna, mabedui wamekuja kwako Muhammad wanajisifia imani, wanasema tumeamini. Qul lam tu'minu, waambie nyinyi hamjaamini, msijinasibishie imani, nyie sio waumini. Walakin qulu aslamna, semeni tumesilimu tu, maana ndo hatua ya awali. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, hiyo imani yenyewe hasa nyinyi haijaingia nyoyoni mwenu. Kwa tunaweza tukawa na Waislamu wengi lakini sio waumini. Uislamu ni initial stage, ni hatua ya awali. Angalau unakiri kwamba kuna Mungu na kuna kufufuliwa, na kubali kufuata maagizo ya Mungu. Hiyo ni hatua ya awali.
Imani ni kitu chengine cha ziada ambacho kinatakiwa mumin au Muislamu ajiboreshe mpaka athubutu katika hali ya utiifu na utendaji kwa mujibu wa imani yake. Mumin ndo anayekuwa mzuri katika implementation. Muislamu tu anaweza akabaki kakatazwa jambo akafanya, au kaamrishwa jambo na akalidharau. Mumin hana hiyo tabia. Mumin anakuwa ni mtendaji, mtekelezaji. Kwa hiyo baada ya imani, juu ya imani ndo inakuja ihsani. Ni daraja ya juu zaidi katika hizo daraja za imani, Islam, al-iman na ihsan. Kwa hiyo kauliza muulizaji, fa akhbirni anil ihsan, haya nijulishe sasa ihsani ni nini? Qala, Mtume akasema, al-ihsanu an ta'buda rabbaka ka'annaka tarahu. Ihsani ni wewe kufikia kiwango kwamba jinsi unavyoishi maisha ya ibada unamwabudu Mungu wako kama unamuona. Fa in lam takun tarahu, ingawaje wewe humuoni, lakini una hakika fa innahu yaraka, yeye Allah anakuona. Muhsin hahitaji kuhamasishwa kwa mawaidha mengi, wala hahitaji kulindwa na jeshi asifanye uhalifu. Muhsin anajibihevu mwenyewe wakati wote, anajua Mola wangu ananiona, jambo hili nikifanya litanidhuru mwenyewe, hili nikizembea nisipolifanya inakuwa ni dharau kwa sababu nimeamrishwa. Muhsin kiwango chake cha imani kinampelekea awe ana good behavior, tabia yake inaendana moja kwa moja na matashi ya Mola wake aliyemuumba. Daraja yake ya imani imekuwa kubwa. Alipojibu hivyo Mtume, al-ihsanu an ta'buda rabbaka ka'annaka tarahu, ihsani ni wewe kiumbe kumwabudu muumba wako kama unamuona. Fa in lam takun tarahu, ingawaje wewe humuoni, fa innahu yaraka, una hakika yeye anakuona. Sasa huwezi kufanya utumbo wakati una hakika ninaonekanwa. Mwingine hujitahidi kuchukua tahadhari, njoo usiku kama saa 3 hivi, pita mlango wa nyuma kule kwenye migomba, kama anataka amgongeshe nyoka mtoto wa watu. Anachukua tahadhari watu tu wasimuone, kumbe Mungu anamuona. Muhsin hafanyi vitu kama hivi, vituko kama hivi, anajichunga mwenyewe, anaogopa pa kuogopa na ana raghba pa kuraghibika. Hiyo ndo daraja ya ihsani, na huwa inatengenezwa. Mtu mwenyewe hufanya bidii mpaka akapiga hatua baada ya hatua katika level za kuwa yeye anaendea kwenye utukufu. Alipojibiwa hivi, yule mgeni akauliza suala jingine la nne, fa akhbirni ani saati ayyana mursaha. Haya sasa, haya matatu umenijibu vizuri, alislamu, aliimanu, alihsan. La nne, hebu nijulishe kiyama kinakuja lini hapa duniani, lini itakuwa ndo mwisho wa dunia? Mtume akajibu, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, ama kwa suala hili aulizwaye hawezi kuwa anajua zaidi kuliko muulizaji. Nyie mnafahamu nini hapa? Aulizwaye kwa hapa si ndo yeye Mtume? Yeye ndo anaulizwa maswali. Alivyoulizwa kuhusu kiyama kiko lini, akasema mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, ama kwa suala hili aliyeulizwa hawezi kuwa analijua kuliko muulizaji. Anamaanisha ama kwa suala hili wewe itakuwa jawabu yake unaijua zaidi kuliko mie, mie sijui. Qala, yule muulizaji alipojibiwa hivyo akajua the reason behind, kweli huyu hajui, kwa sababu ni suala nyeti, ni siri ya Mungu mwenyewe. Akamuuliza, fa akhbirni an amaratiha, nataka unijulishe kiyama dalili zake tu, kabla ya kuja kiyama dunia itakuwaje? Ndo Mtume akampa dalili mbili kwenye hadithi hiyo. Mahala pengine akatoa dalili nyingi tu, lakini kwenye hadithi hiyo akampa dalili mbili. Ya kwanza, imaratu saa antalida al-amatu rabbataha, ni kufikia wakati ambapo mwanamke atamzaa mtoto wake wa kike atakayempelekesha. Tena umetumika ujike ujike kwa sababu wanawake si wote wanatakiwa wawe chini ya utii wa wanaume. Mtoto mdogo akiwa kwao lazima amheshimu babake, ndo mwenye final say. Akiolewa akienda kwa mume anatakiwa amheshimu mumewe.
Kaachika au mume kafa, hakai peke yake, lazima awe chini ya walii wake na amtii walii wake. Ndo alivyowekwa mwanamke. Lakini zitakuja zama mwanamke atakuwa ndo mbabe mpaka nyumbani kwao wa kumkomand mama yake mzazi. Al-amatu ni kinyume cha neno abdun. Abdun ni mtumwa wa kiume, amatun ni mtumwa wa kike. Sasa dalili za kiyama, mambo yatakuja kugeuka. Heshima za watoto na taa kwa wazee wao zitaondoka. Mtoto ndo atakuwa mkali, mbabe kwao mpaka kwa mama yake mzazi. Wamezaa kitoto chao, wamekilea, kimenyonya maziwa, wakakifundisha kusema. Anauliza maswali 100 kwa wakati mmoja. Mama, hii nini? Unamjibu. Na mama huwa hachoki katika mambo ya malezi ya mtoto, anajibu tu. Angalau baba hukurupuka, sitaki upuzi wako bwana, hebu ondoka. Lakini mama kwa mwanawe anaulizwa swali moja mara 100, hachoki maskini. Mama, mama, nini hii? Ndo anajifunza. Mama, hiyo kalamu mwanangu. Kalamu basi. Mama, hii nini? Kalamu. Mama ana bidii ya kulea kitoto chake. Lakini huyu katokea huko, kaanza chekechea, shule ya msingi, sekondari, watu wanajitahidi kujihini kumsomesha, kaenda chuo, akirudi chuoni balaa yake naambie usipime. Anawaona wote wazee wake washenzi hawakusoma. Na hata akiolewa kwa mume anakuwa mjuba mkali yeye tu. Itakuja zama hiyo, hana heshima kwa wale ambao alipaswa awaheshimu. Sasa ukiona hiyo dunia inaendea mwisho, sasa mambo yako kwenye reverse order. Kama gari lilikuwa linaenda mbele, labda limepanda mlima mbaya na limefail transmission, linarudi nyuma. Hapo dunia ndo inaenda kwisha. Dalili nyingine, wa antara al-urata al-hufata al-alata ri'a shai yatatawaluna fil bunyani. Utakuja wakati uone watu masikini wanaenda utupu, wanatembea miguu chini, masikini sana, mali yao kubwa labda kuchunga mbuzi. Antara al-urata, urat ni watu wanaotembea uchi, sio uchi utupu utupu, lakini utamaduni wa watu wa vijijini kama kule kwetu, huku sijaona, lakini vijijini mtu anaweza akatoka nyumbani kwake kapiga mkuti au seruni kaifunga juu ya kitovu na imepita magoti kidogo chini. Kama ana kifulana chake kibovu kibovu hutupia begani tu, anakwenda mashariki na magharibi, sokoni kununua samaki, kondeni, wapi. Asili yake huyu mzee yuko hivi. Hawa ndo wanaitwa urata, wanaenda utupu, hawamiliki hata nguo. Hufata, wanatembea barefooted, hawana viatu. Alalata, masikini sana. Alaila ni umasikini ule ukithiri. Riaa shai, kama wana mali labda ni kuchunga mbuzi tu huko shamba. Asili ya maisha yao ni umasikini. Lakini itakuja zama watu wa aina hii yatatawaluna fil bunyani, wanashindana kwa kurefusha majengo. Yani mtu kapata kazi, kagombea sijui ubunge, kapata uwakilishi, baada ya miaka 2 ya kazi ana nyumba 3 za ghorofa, ana magari 8 ya kifahari. Sasa wanauliza, huyu kwao masikini, mshahara wake anaolipwa kweli wana mshahara mkubwa, lakini si wa kufanya hivi kwa muda huu. Kavipataje pataje hivi vitu? Bimaana hakutokuwa na uadilifu. Mtu atakuwa anajikusanyia tu chake na kisichokuwa chake, rushwa, dhulma, ubadhirifu na nini, kukosa uaminifu sehemu alizoaminiwa. Alimradi mianya ya kumuongezea kipato ikijitokeza mbele yake anaitumia. Kwao masikini, lakini yeye anajifana mshefa mjini.
Anasubutu kupita mahala mwenzie kajenga nyumba yake ndio inaitwa ya kisasa, alafu yakata kibanda cha nani hiki? Nataka aniuzie mimi, nataka hichi kiwanja tu, akishaniuzia nabomoa naunganisha na pale na hapa. Yaani nyumba nzuri hivyo inapigwa greda, mtu anataka kiwanja. Mkiona mambo hayo yanatendeka, dunia ndo inaisha, lakini wenyewe ndo bado tunaiona tamu, tunaona inaboreka, kumbe ndo inaenda kuisha. Na kiama kikija, watu watakuwa kwenye pirika hivi hivi, huyo anajenga, huyo anafanya hivi, huyo anafanya hivi. Ghafla mnasikia the final whistle, firimbi ya mwisho, baragumu likipigwa, fasaika man fi samawati wal ard. Alipojibiwa hivi yule mgeni akasema sadakta, na ili umenijibu sawa. Fantalaqa, akaondoka. Omar msimuliaji anasema falabithtu malia, mimi nikawa nimechanganyikiwa na mawazo, nimekaa na mawazo mengi. Huyu mgeni wa aina gani? Anatoka wapi? Kaja bila wao kujua katokea wapi, wanamuona tu, na kaondoka bila ya kujua kaendea wapi, ghafla hawamuoni tu. Wewe unaliona dogo hilo? Si dogo, si jambo dogo. Mtume akajua hawa watu sasa hivi leo walichokiona kishawachanganya, na haswa haswa Umar hivi alivyo. Mtume akamuuliza, ya Umar, ewe Umar, atadri mani sail, kwani unamjua huyo alokuja kuniuliza yale maswali? Qala, Umar anasema qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, nilimjibu Allah na mtume wake wanajua, mimi sijui chochote kinachoendelea hapa, naona tu. Qala, mtume akamwambia dhalikum Jibrilu, kawaambia sasa audience wote walokuwepo, dhalikum Jibril, fahamuni yule ndo Jibril. Jibril ndo mwalimu alokuwa anakuja kumsomesha mtume, ndo aliyekuwa anamletea wahi, ana haki ya kumwambia umepatia na umekosea. Dhalikum Jibril, yule ni Jibril, atakum yuallimukum dinakum, kaamua leo aje physically aulize masuala musikie. Lengo lake alikuwa anataka kuelimisheni basis za dini yenu. Dini yenu mnataka muanze na Uislamu, muboreshe imani zenu, muwe waumini, muboreshe imani mpaka mfikie kiwango cha ihsani. Yote haya kwa malengo ya akhera. Kuna siku ya Kiyama, mnafanya leo hapa kwa ajili ya siku ya Kiyama, na halafu yatakayojiri kabla ya Kiyama ndo mambo yatageuka. Hapa tunajitahidi kuuboresha umma uwe mzuri, lakini mambo baadaye yatavurugika, urudi tena ukafiri. Sasa sisi hebu tujionee huruma, kuwa anfusakum wa ahlikum nara. Tumekabiliwa na magumu huko mbele, lakini tumelewa hali hii tulionayo ya anasa na starehe. Hata ya kheri tunayoyafanya hatuyafanyi kwa utaratibu unaofaa, tunafanya nje ya utaratibu au chini ya kiwango. Wakati uharibifu wa haya utarudi kwetu sisi wenyewe. Umri wetu ni rasilimali muhimu sana, na tunatakiwa tuwe makini kuutumia vizuri kwa ajili ya faida ya baadaye. Hapa tunapita tu, muda ukiisha unaondoka. Ni mwenzenu ndo nishatangaziwa sana kifo, lakini bado nadunda, sijafikiwa na muda. Lakini inawezekana sasa hivi halafu mkasikia tena jana alisema hivyo, lakini kesho maziko yake. Na kila mtu yuko hivyo, hatuna uhakika hata wa dakika 5 zijazo kuishi. Kwa hiyo tunatakiwa tujiandae kwa ajili ya akhera. Naomba niishie hapa, nirejeshe maiki kwa mwenyeji wangu hapa Maalim Sharif, alafu tufanye yatakayostahiki baadaye biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Natumai tumemsikiliza shekhe, tumefaidika vya kutosha, na huu ni muda wa kumkaribisha mwenyeji wetu. Ilipaswa tukaribishe, lakini sasa hivi tutamkaribisha yeye aje atupe yale ya ziada yaliyobakia inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Watukufu Islam, kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia neema hii iliyojitokeza kwa ghafla ghafla, imepita sehemu nyingi sana watu wakihitajia, lakini kwa mapenzi ya Allah ametuletea sisi hapa. Kwa hiyo insha Allahu nasema tumefaidika kwa kiasi kikubwa, Lakini napenda mtulie kama dakika 2, tufanye kazi moja ya muhimu ambayo inatuhusu, kisha turejeshe maiki kwa shekhe wetu atupe dua insha Allahu, halafu achukue zile dhambi zetu ende akazitupe mkondoni, ili na sisi tuondoke tukiwa safi. Tuko pamoja Islamu, eh? Insha Allahu Islam.
Huda Online TV, mwongozo kwa umma. Ndiyo, ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.